Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa mchezaji kutokea katika bara la Ulaya. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Georgijevic. Dejan Georgijevic ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine profaili yake imeshiba kweli kweli, kwa sababu amecheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya, yani professional footballer. Kwa upande mwingine kupitia kwa bwana Ahmed Ali siku ya leo ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba bado inaendelea kuwatafuta wachezaji kwa ajili ya kukamilisha lile eneo la ushambuliaji pale mbele. Ikumbukwe Simba wameweza kuachana na mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu, bila kumsahau Meddie Kagere Terminator. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuingia sokoni kuwatangaza ama kuwatafuta wachezaji wawili washambuliaji ambao watakwenda kukamilisha orodha ya washambuliaji ndani ya kikosi cha Simba msimu ujao mwaka 2022 2023. Sasa klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa Cesar Manzoki. Kwa hiyo mchezaji mwingine ambaye ameweza kuwasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha usajili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Georgijevic. Dejan Georgijevic ni mchezaji ambaye kocha Zoran Maki ameombwa aletewe katika kikosi chake kwa sababu anaamini uwezo wa mchezaji huyu raia wa Slovakia, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu ana asili ya Serbia. Ikumbuke Serbia ni nchi ambayo ametoka kina Nemanja Vidic, mchezaji wa zamani kitasa kabisa wa Manchester United. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona alikuwa tegemeo katika msimu uliomalizika katika kikosi cha NK Domzale. NK Domzale ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Slovakia. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona amemaliza mkataba na klabu hiyo, na mara baada ya kumaliza mkataba na klabu hiyo ya NK Domzale, Simba Sports Club wakaweza kuvutiwa naye kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Zoran Maki. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 28 na msimu uliomalizika aliweza kufanikiwa kucheza mechi 17. Katika mechi 17 alianza michezo 14 na wastani wa dakika katika kila mechi ni dakika 69 katika michezo yake hiyo 17, na amefanikiwa kufunga magoli 4 na kutoa asisti 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amehusika katika magoli 6 na katika michezo 17 ambayo alicheza Dejan Georgijevic. Dejan Georgijevic mwenyewe mara baada ya kutua katika nchi ya Tanzania, viongozi wa Simba wanamwangalia mwenendo wake, wanamwangalia maendeleo yake. Kama wataridhishwa naye basi watakwenda kumtambulisha kama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni mchezaji ambaye anajua kushinda kwa mguu, kwa kichwa, ni mchezaji ambaye amekamilika kweli kweli, ana nguvu na footwork yake, yani uwezo wa kutumia mguuni basi ni uwezo mkubwa sana. Georgijevic kwa upande mwingine mwenyewe anavutiwa sana na klabu ya soka ya Simba. Kwa mara ya kwanza anatua katika bara la Afrika na kuipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba anaamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika bara hili la Afrika. Si mara ya kwanza kwa Simba kuwaita wachezaji wa kizungu. Tumesha kuwashuhudia wakina Dos Santos, tumemshuhudia Gerson Fraga Vieira akikichafua katikati. Sasa Simba wanakuja na striker huyu machachari kutokea katika nchi ya Slovakia. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Georgijevic. Kwa upande wake anasemaje? Mara baada ya kutua katika nchi ya Tanzania ameweza kusema kwamba iwapo atapata nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi basi atakwenda kuionyesha nini maana ya mshambuliaji klabu ya soka ya Simba, akiamini kwamba akipokea sapoti kutoka kwa wachezaji wenzake basi ataweza kushine sana na kushinda sana. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kumshusha Dejan Georgijevic, mchezaji kutokea katika nchi ya Slovakia akiwa ni raia wa Serbia ambaye pia aliweza kuhama uraia na kuhamia Slovakia. Taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.